Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Na mtazamaji, mara baada ya mchezo wa jana, mchezo kati ya Simba na Azam kule katika uwanja wa Nangwanda sijaona kuisha kwa mabao ya 2-1, Simba akilala na viatu, kitu ambacho labda mashabiki wa Simba wenyewe hawakukitegemea. Lakini shida iko hapo kwamba Simba sio kufungwa na Azam, shida ni Simba anategemewa kukosa mataji yote msimu huu. Nipo na Dominic Salamba leo, niko naye, nimempata hapo ofisini kwake, yeye anaionaje yale. Dominic, habari za asubuhi?
Safi za kwako?
Mzima?
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Safi kabisa.
Sawa sawa.
Dominic, tunaweza tukasema ni msimu mbaya kwa Simba kuwahi kutokea?
Of course ni msimu mbaya katika misimu ya hapa karibuni, manake umekuwa ni msimu mbaya kwa timu kama ya Simba ambayo kwenye kila mwanzo wa msimu unapokuwa unaanza, miongoni mwa malengo yao ni kuchukua mataji ya 90% yote ambayo wanakuwa wanayawania. Simba anapokuwa anaanza ligi lazima anakuwa na focus kuchukua ubingwa wa ligi, atakuwa na focus kuchukua ubingwa wa FA, atakuwa na focus kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi na pengine kufika hatua za mbali kwenye kombe la whether ni klabu bingwa au kombe la shirikisho ambao amekuwa akishiriki mara kwa mara. Kwa hiyo inapotokea msimu kama huu ambao kuna uwezekano wa 99% kwa akaondoka kwenye msimu akiwa hana kombe hata moja, haiwezi kuwa furaha, haiwezi kuwa msimu mzuri, unakwenda kuleta manunguniko na pengine mashabiki kufikiria kwamba hawakustahili kupata kile ambacho wamekipata. Kwa hiyo binafsi nasema ni miongoni mwa misimu mibaya ambayo Simba ameweza kuipitia ni msimu, kwa sababu kuna uwezekano wa asilimia nyingi akaondoka bila kuwa na kombe lolote mpaka mwisho wa ligi, mpaka mwisho wa msimu.
Leo Simba amefeli wapi Dominic? Tukianzia msimu mzima tunaelekea mwishoni mwishoni wa msimu.
Nafikiri kuwa na ufinyu wa kikosi. Unajua kwamba ukiwa unashiriki mashindano mengi, unashiriki kwenye ligi, una kombe la FA, labda Mapinduzi, una kombe la klabu bingwa, ratiba inakuwa iko so tight. Inakuwa ratiba ngumu, kuna wakati itakulazimu ndani ya siku 10 uwe na mechi tatu uweze kucheza, na unajua wachezaji nao ni binadamu, kuna wakati watakuwa na fatiki, watakuwa na majeraha, kuna wengine watakuwa na kadi. Kwa hiyo kama unakuwa na kikosi ambacho ni kifinyu, maana yake kuna wakati itakulazimisha uweze kubadilisha approach na game plan ili uweze kuaccommodate wachezaji wengine ambao viwango vyao havilingani na wale ambao wanakuwa wanaanza. Kwa hiyo ukiangalia Simba katika msimu huu wamekuwa na kikosi kidogo. Ukiangalia ile first 11 ambayo inakuwa inaanza, ukija kulinganisha na wao ambao wako benchi, kuna utofauti mkubwa wa viwango. Kitu kinapelekea wakati mwingine mwalimu kuwa na wigo mdogo sana wa kuweza kufanya kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo nafikiri jambo la kwanza wamekuwa na kikosi kidogo ambacho unaweza kuona kwamba hata katika mechi yao ile dhidi ya, nafikiri kwa mechi ya Namungo, ili walazimu watumie kikosi yani sehemu kubwa wachezaji ambao walikuwa hawatumiki kwa sababu wachezaji wengine walikuwa pengine wana kadi na majeraha, lakini wale ambao walikuwa wameweza kutumika hawakuweza kutoa kile ambacho wanasimba wengi walikuwa wanakitaraji. Ile kama unakuwa una kikosi kipana, maana yake unakuwa na uwezo wa kubadilisha mbinu, lakini pia unaweza kubadilisha na watu na bado wakapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni kuwa na ufinyu wa kikosi ndio umepelekea kufikia kile ambacho wameweza kukifikia mpaka muda huu.
Makelele yamekuwa mengi mtaani ukipita kwa mashabiki wa Simba. Usajili, usajili, usajili. Wanalia na viongozi.
Ndio ambacho tunataka kuzungumza kwamba kutokana na kuwa na kikosi kieni ambacho sio kipana, kikosi ambacho kina watu wachache ambao wana ubora mkubwa, ndio inapelekea sana unakuta kwamba kama siku let's say mtu kama Chama akiwa haipo kwenye timu unaona kuna mapungufu, mtu kama Kibu kwa saizi akiwa yupo kwenye timu unaona kuna mapungufu makubwa, mtu kama Kanuti, Mzamiru Yassin. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapokosekana moja kwa moja utofauti unakuwa ni mkubwa sana na timu inakuwa na struggle kupata matokeo. Kwa hiyo ndio unakuta wachezaji wanaamua au mashabiki wanaamua kupiga kelele ili wapate watu ambao watakuwa na uwiano, kwamba hata kama siku Chama pengine hajapata nafasi ya kuweza kuanza, amepumzishwa, ataingia mtu mwingine ambaye atakwenda kutoa kitu ambacho kinafanana na kile ambacho alikuwa anakitoa, mtu kama Mzamiru, Kanuti na watu wengine. Kwa hiyo ndio maana hizi kelele za mashabiki zimekuwa kwa sababu wameweza kuona kwamba wachezaji wao ambao wanawategemea wanapokosekana, timu inakuwa ina struggle kupata matokeo na kuwafanya wakose kuwa na ule uwiano wa ushindani katika michuano mingi ambayo wanakuwa wanaiwania.
Simba amekuwa mteja wa Azam, tunakubali. Amedondosha pointi 5 katika michezo yote aliocheza na Azam. Azam imeimarika sana sehemu gani?
Katika msimu huu Simba amekuwa akistruggle kupata matokeo na ameshindwa kuweza kuwa juu ya Azam, kwa sababu ukiangalia hata kwenye ligi miongoni mwa timu ambazo zilifanya Simba leo hii awe kwa nafasi ya pili ni Azam. Katika mechi mbili za ligi Azam alifanikiwa kuvuna alama 4.
na Simba alivuna alama 1 na alipoteza alama 5. Na kwa hiyo kwa timu ambayo unawania nayo ubingwa au unapambana kwenye ubingwa, si vizuri kuruhusu alama 4 au 6 zote ziweze kuondoka. Lakini pia kwenye kombe ile, kwenye nusu finali ya jana ambayo tumetoka kuishuhudia, bado tena Simba amekwenda amepoteza. Kwa hiyo Azam maana yake ameanza kurekebisha, ameanza kutoka kule ambako alikuwepo. Maana huko nyuma Azam alikuwa na struggle naye kuweza kupata matokeo dhidi ya Simba. Jana ilikuwa nusu finali ya tatu ambayo anakutana na zote nyuma za mbili, Simba alifanikiwa kuweza kumuondosha Azam. Kwenye ligi ile rekodi ukiangalia, Simba alikuwa amemwacha Azam kwa mechi nyingi kuweza kumfunga. Kwa hiyo Azam tayari wameanza kuimarika na kuleta ushindani ambao unapelekea sasa kuanza kutoa hiki ambacho wanacho. Kwenye ligi amefanikiwa kuweza kumbiti Simba, na kwenye kombe la nusu finali, kombe la Azam Sports Federation ameweza jana kupata matokeo na anaingia finali. Kwa hiyo msimu huu Azam amekuwa ni bora dhidi ya Simba na ndio maana amefanikiwa kupata alama 7 kati ya 9 katika mechi ambazo ameweza kukutana.
Kwa ubora na quality ya Simba ambao ipo kwenye nafasi ya 8 kwa ubora wa Afrika, kuna wachezaji ambao kwa sasa hawastahili kucheza Simba.
Inawezekana kwa sababu ubora wa kuwa nafasi ya 8 si kwamba umepatikana katika msimu huu. Ubora huo umepatikana baada ya kuwa na accumulation, yani mkusanyiko wa alama kuanzia Simba ikiwa na wakina Miquissone huko nyuma, ikiwa na wakina Okwi na wengine wengi ambao walikuwepo, ndio zile alama zimekusanywa. Kwa hiyo unapoiona leo Simba imekuwa nafasi ya 8 katika viwango, maana yake sio Simba hii ya msimu huu ndio imefanikisha kufikia mafanikio, isipokuwa ni mkusanyiko wa mafanikio ambayo yalianza miaka 5, 6, 7 iliyopita ndio akafikia pale. Lakini ukiangalia kwa Simba sasa hizi, nafikiri kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa wafanyiwe marekebisho, kwa sababu nikiangalia viwango vyao haviendani na yale malengo ya jumla ambayo pengine mashabiki na viongozi wamekuwa wakiyatarajia. Kwa nafikiri wana haja ya kufanya mabadiliko ili upate timu ambayo itakwenda kupambania kile ambacho unakiamini. Uwezi ukawa unawania kupata nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika au kuchukua ubingwa alafu ukawa na kikosi cha namna hii. Kwa lazima watafanya mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo ili walete watu ambao watakwenda kuongeza kitu ili wanapokaa na kutaka mafanikio makubwa waweze kuyafikia, kwa sababu watakuwa na kundi ambalo linawashawishi kufikia yale malengo ambayo wanakuwa wanatarajia.
Kwa upande wako kuna tofauti gani kati ya Yanga ya msimu huu na Simba ya msimu huu?
Yanga msimu ni bora, Yanga msimu ni bora, ndio maana ukiangalia mpaka sasa hizi bado ipo kwenye nafasi ya kuwania mataji yote ambayo anayawania. Kwa maana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ana mechi 3, akipata matokeo katika mechi moja inayofuata ya tarehe 13, maana yake anatangazwa kuwa bingwa rasmi akiwa na mechi 2 mkononi. Kwenye kombe la shirikisho ameingia nusu fainali ambako anakwenda kucheza kwenye siku ya Jumatano. Kwenye kombe la Azam Sports Federation ameingia nusu fainali. Kwa hiyo mpaka sasa hizi kwenye kila ambacho alikuwa anakiwania maana yake bado yupo na yuko zaidi ya 50% kuweza kufikia malengo, kwa sababu ukiwa nusu fainali maana yake unakuwa na hatua moja tu kwenda fainali. Lakini pia kwenye ligi ni kama vile yupo kwenye 99% ya kuweza kuchukua bingwa. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu vitu tofauti, wakati Simba kwenye ligi ndio hivyo ana asilimia chache, kwenye FA ameondoshwa, kwenye klabu bingwa ameondoshwa. Kwa hiyo kwa lugha ya jumla msimu Yanga umeimarika na umekuwa bora kuliko ambavyo Simba wapo katika msimu huu.
Tumalizie kwa Simba, ni wakati sahihi sasa wa viongozi wa Simba kumpa Robertinho achague wachezaji anaotaka yeye?
Nafikiri huo ni utaratibu wa kawaida kwenye soka la kisasa. Mara nyingi usajili unafanywa na benchi la ufundi, ndio wanakuwa wanafanya na wanakuwa wanatoa option kwamba pengine kutokana na kosi ambacho niko nacho na nafikiria nikipata watu hawa na hawa na hawa na hawa katika maeneo haya na haya na haya watakwenda kunisaidia, au nikipata mtu ambaye atakuwa na tabia hizi. Maana unaweza ukamspoti mtu au ukaspoti tabia zile za mchezaji ambao unamhitaji. Nataka mchezaji wenye karakta hizi na hizi na hizi na hizi, mwenye ubora huu na huu na huu, au nataka jina fulani. Kwa hiyo kazi ya viongozi ni kwenda kufanyia kazi ile ripoti ambayo imeletwa na mwalimu na kuweza kwenda kuitimiza. Wewe inaweza kawa ni kwa 100% au 80% au 20%, itategemeana na hayo mahitaji na kiwango cha pesa ambacho kinakwenda kuwagharimu na malengo mazima ya klabu. Kwa nafikiri ni kitu cha kawaida, na ukiangalia Robertinho aliingia katikati ya msimu, timu tayari ilikuwa imeshasajiliwa, alikuwa hana namna ya kuweza kufanya kitu kingine isipokuwa ni kuchukua kundi ambalo yuko nao, na mimi binafsi nimpongeze kwa sababu kafanya kazi kubwa kwa aina ya kikosi ambacho alikuwa nacho na kwa matokeo ambayo ameweza kuyapata. Binafsi ni kama vile amefanya 70% ya kile ambacho anacho. Kwa hiyo katika msimu ujao maana yake atakwenda kuanza fresh, atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwashauri viongozi watu gani wanawahitaji na wapi ambao hawahitaji, ili pengine msimu ambao anakwenda kuanza aweze kwenda kupambana kufikia malengo ambayo walikuwa wamekubaliana baina yake yeye na viongozi wa klabu ya Simba.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?